Kwa nini unachukua muda mrefu kufanya maamuzi? Ina maana hukumbuki yule binadamu alichokufanyia?
No Dinosaur, siwezi sahau. But Binti Chui kajitolea kumsaidia yule kijana, na mimi sina uwezo wa kupambana na Binti Chui, na kama unavyojua niko peke yangu, ndugu yangu yupo katika kijiji cha pili, ndio maana nimekuja kukuomba msaada.
Binti Nyoka, kumbuka yule ni binadamu na sisi ni wanyama, tuna nguvu za ajabu sana. Kwa nini yule binadamu atupatia stress? Kazi na kushinda. Unataka kuniangusha. Sikutegemea kama unaweza ukafanya hivyo. Sasa sikia, nakupa nafasi ya mwisho. Hizo poda zako na wanja zinazokupa jeuri, basi nitakulalua.
Dinosaur! Ah, wanja siachi kupaka wala poda siachi kupaka.
Kama Binti Chui, unajua unachokifanya sio sawa kabisa. Yaani wanyama wote wamechukizwa na kitu ambacho nakifanya. You know? Yaani wameenda up and down, up and down. Unajua unawachanganya. Nilikuwa naomba hizo habari za kumsaidia binadamu ziishie hapo, kwa sababu itafikia kipindi mimi sitakutetea kabisa yani. Sio, unaelewa? Sasa take care. Kuna tembo, kuna simba, kuna dragon. Hawajapendezwa kabisa unachokifanya Binti Chui. Kuwa makini, achana hizo habari za binadamu kumsaidia. Mimi mwenyewe itafikia kipindi nashinda kukusaidia, alafu utaniona kama misunderstanding, you know?
Nisikilize Dragon, siwezi kuacha kumsaidia binadamu. Alafu binadamu ametenda kosa, hakukusudia kufanya hilo kosa.
Binti Chui, mfano kitu kimoja, wanyama wote hawajapendezwa kabisa na unachokifanya, na unavyozidi kumtetea huyo binadamu kuna kitu utakipata. So please, please usifanye tuwe misunderstanding. Wanyama wote tumechukizwa. Mimi najikaza tu kwa sababu wewe ni piskali, umeelewa? Sasa Binti Chui, angalia, kuna vitu tutakuja kuvitafuta afu baadaye vitakuja kukugharimu. Huyo binadamu achana naye, tuishie hapo. Alafu wewe nguvu zako ndogo sana, wewe nguvu zako ndogo sana, unatakiwa keep real, mind yourself, yani fanya vitu vyako private, visikufanye wewe ukaanza kusaidia binadamu. Wa nini? Sisi hatuna muda wa kusaidia binadamu, you know?
Nisikilize, siwezi kuacha kumsaidia binadamu mpaka mtapoacha kumfuatilia.
Okay, unajua ushanichosha. Time to go. Narudia tena Binti Chui, acha kumsaidia binadamu, utanielewa baadaye.
Huu ndio uhalisia wangu. Mi sio binadamu wa kawaida, nina unyama ndani yangu. Nachokomba kitu kimoja, mimi na wewe tuungane ili niweze kukusaidia. Na hata yule kiumbe uliomkimbia muda ule sio kiumbe wa kawaida, anakutafuta. Kuna makosa ushawahi kuwafanyia. Mi nimekuja kwa ajili ya kukusaidia tu. Alafu nahisi kama una njaa.
Unaniamini?
Hilo moja chukua wewe.
Mi silagi matunda, mi nakula nyama.
Samahani. Nahisi kama mkojo umenibana, naomba nikajisaidie mara moja na kuja.
Njoo chukue. Umenichukiza sana.
Naomba unisamehe.
Nachukizwa na viumbe wenye nidhamu ya uoga kama wewe. Nilikwambia sijaja kwako kwa ubaya. Kwa nini umenikimbia?
Naomba unisamehe. Haitojirudia tena.
Hilo tunda nilokupa ni kwa ajili ya kinga tu, sio kitu kingine. Ukirudia tena nitakulalua. Sitojali nimekuja kukusaidia. Amini ninachokwambia, nitakulalua.
Kwa hiyo umeamua kumpa binadamu ile kinga, si ndivyo?
Nilifahamu hilo. Ulienda kumjaribu?
Nimekuuliza, unaniuliza.
Yaani umeniuliza jibu, ndio maana nakuuliza swali. Ulienda kumjaribu?
Oh, sasa basi, yule kijana sitoacha kumfuatilia kwa kile alichokifanya kwa wazazi wangu.
Yaani wewe kama wewe hautoweza.
Si unataka kucheza na mimi? Tutaona. Ngoma iko ulingoni.
Huna cha kumfanya.
Samahani kwa kukuacha peke yako,
Bila samahani, nilikuwa nimepumzika kidogo.
ila kuna sehemu nilikuwa nimeenda kufanya kazi mara moja.
Sawa. Samahani.
Bila samahani, unaweza kuuliza.
Hivi ni kwa nini hawa viumbe wananifuatilia mimi sana? Nimewakosea nini kwani?
Ni mapema sana kufahamu, ila muda ukifika utajua kwa nini wanakufuatilia.
Sawa.
Unaweza kuondoka na mimi?
Ndio.
Twende.